Chivaviro avaa jezi ya Yanga. E bwana, kama unavyoona video hapo inamuonyesha mchezaji wa Marumo Gallants Langa Piniel Chivaviro akiwa ndani ya uzi wa Yanga, lakini location kama ambavyo unaona hapo inasoma Tanzania, kwa maana ya kwamba Langa Piniel Chivaviro yupo nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha utaratibu wa usajili wake wa kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na huenda kama kawaida yao Yanga wakatumia nafasi ya mkutano mkuu kumtambulisha mchezaji huyo. Kama ambavyo unafahamu, mkutano mkuu wa Yanga unafanyika Juni 24, kwa maana zimesalia siku 5 tu kabla ya mkutano mkuu kuweza kufanyika. Hivyo Langa Piniel Chivaviro anaweza akatambulishwa kupitia mkutano mkuu kwamba amekamilisha usajili wa kujiunga na Dar es Salaam Young Africans kama ambavyo alifanywa Gael Bigirimana ambaye alitambulishwa kwenye mkutano mkuu. Hivyo Langa Piniel Chivaviro tayari ameshakamilisha usajili wa kujiunga na Yanga, na kama ambavyo unaona hapo akiwa yuko katika ndani ya uzi wa Yanga, tena uzi mpya wa kimataifa wa msimu huu kwa maana ya haya, ambapo kama ambavyo unafahamu msimu huu Yanga wamekuwa wakitumia jezi za haya na wamefika katika hatua ya fainali katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande mwingine ukitizama ni kwamba usajili wa Langa Piniel Chivaviro unaonyesha ni kwa kiasi gani Yanga huenda wakamkosa Fiston Kalala Mayele ambaye huenda akaondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kufanya vyema kwelikweli ndani na nje ya Tanzania. Lakini kwa upande mwingine Chivaviro anawapa matumaini makubwa Yanga kuweza kufanya vizuri kulingana na uwezo wake mkubwa wa kufunga mara baada ya kufunga mabao 6 kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika akipita bao moja tu na Fiston Kalala Mayele. Lakini pia katika ligi kuu ya Afrika Kusini akifanya vyema kwelikweli mara baada ya kuweza kufanikiwa kufunga mabao 13 nyuma ya mshambuliaji wa Mamelodi Sundowns Peter Shalulile kutoka nchini Namibia. Hivyo Langa Piniel Chivaviro ni mwananchi, muda sio mrefu mambo yatajulikana haya ya usajili wa Langa Piniel Chivaviro, lakini tayari Ally Kamwe aliweza kuweka wazi kwamba kuna kusema tayari wameshakamilisha usajili wa mchezaji kutoka Afrika ya Kusini. Huyo sio mwingine ni Langa Piniel Chivaviro, striker force, striker la mabao ili kutoka nchini Afrika ya Kusini. Yanga kama watakuwa wamepata usajili wa kwanza kutoka nchini Afrika Kusini kwa maana ya kusajili mchezaji mwenye raia wa Afrika Kusini mara baada ya kukaa muda mrefu bila kuwa na mchezaji kutoka katika taifa hilo.